Naam, shukran sana Irene Mwangi kwa taarifa hiyo. Tukiachana hayo ni kwamba polisi wanawasaka washukiwa 8 waliotekeleza shambulizi katika eneo la Chakama, kaunti ya Kilifi Jumanne usiku na kuacha watu 5 wakiuguza majeraha ya bunduki, kando na kumteka nyara msichana wa Kiitaliano ambaye hajapatikana hadi sasa. Idara ya usalama imeomba raia kutoa taarifa yoyote itakayosaidia kuwatia nguvuni wahalifu hao na kumwokoa Silvia Romano. Njami anatueleza mingi.
Magaidi wanaokisiwa kuwa wanane walivamia kituo kimoja cha kulinda watoto mayatima cha Chakama katika kaunti ya Kilifi na kuwaacha watu watano wakiuguza majeraha ya risasi na kumteka nyara msichana wa asili ya Kiitaliano Silvia Romano mwenye umri wa miaka 23. Kati ya waliojeruhiwa ni mvulana wa miaka 10 ambaye anauguza jeraha la risasi kwa jicho lake la kushoto. Mohamed Kalume Konde mwenye umri wa miaka 10 alipigwa risasi kwa jicho lake la kushoto na ililazimika asafirishwe hadi katika hospitali kuu ya kaunti ya Mombasa ili kufanyiwa upasuaji wa dharura kutoa risasi hiyo baada ya madaktari kutoka Malindi kushindwa na upasuaji huo. Kulingana na Evans Nyabwage, afisa mkuu msimamizi katika hospitali ya kata ndogo ya Malindi, waliojeruhiwa wako katika hali shwari sasa.
We indeed confirm we had the 5 patients from the gunshot. They were attended to in Malindi Sub-County Hospital. We had a 10-year-old boy, 12-year-old, 16, 20, and a 52-year-old lady. They all had gunshots. 4 of them had an entry and exit, which means the bullets were already out of the body. One who was the 10 years old had a bullet already lodged in his head. He was attended in Malindi Sub-County Hospital, but unfortunately the surgeon was unable to remove the bullet, and we referred the patient to Coast General Hospital for a neurosurgeon, and currently we are told he's being worked on. As per now, the 4 patients in Malindi Sub-County Hospital are stable.
Mine is just to commend the coordination that happened during that night between the security and the health department. And upon receiving the information of the attack, which happens around 7:30 thereabout, at least there was nice coordination between the security department and our department in reference to provision of ambulance to evacuate the persons who are injured. And we commend our security for providing escort, because the ambulances could not have reached the Chakama without being escorted.
Huku haya yakijiri, washikadau katika sekta ya utalii Malindi wamewaahidi watalii wa humu nchini na wale wa nchi za nje kuwa wasiogope, usalama umeimarishwa.
Definitely most of the hotels going through even to the 60 or 70% better occupancies going into January and February. Now this is very unusual, and this has been a fantastic gain from last year. And really the tourism within Kilifi County, for what I can say for our hotel, has really improved.
And we are all very sad and anxious about this story. Happened far away from the tourism places, but anyway near to us because it's our compatriot and in a place that we know, far from here and not a tourist place.
Idara za usalama spesheli zikiwemo KDF, GSU, polisi wa kawaida na polisi wa utawala au ukipenda AP, kwa ushirikiano na maafisa wa shirika la wanyamapori nchini wanaendelea kuwatafuta magaidi hao usiku na mchana. Ndege za kijeshi na za polisi zinafanya msako kuhakikisha kwamba maharamia hao wamepatikana.
We want to appeal to the general public to come up with any information that can assist the police in arresting these abductors. Because our mission on the ground is to make sure that we find this girl alive. That's our mission. We are saying that these are not arrests. We are only asking these people to stay with us so that they can give us information that can lead us to arrest the perpetrators or the abductors. So we believe that they have good information that can assist the police in arresting the abductors.
Kamanda wa polisi eneo la Pwani Noah Mwivanda amesema kuwa wanatumia ujuzi wa kisasa ili kuwapata wahalifu hao kwa haraka na kuwaomba wakazi, ikiwa yoyote ako na habari kuhusu wahalifu hao, kupiga nambari zifuatazo: 0741227040 au 0741226768 ama 0741226837 na 0741227170, akiahidi kuwa taarifa watakayotoa itakuwa ya siri. Hadi sasa washukiwa 14 wametiwa mbaroni huku uchunguzi unapoendelea. Njambi Kiboi, KUTV.